Ya ile changisho kwa ajili ya watakatifu, kama ilivyo nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanywe hapo nitakapokuja, nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale watakaochaguliwa wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Nataka uangalia katika kitabu chako una nini mkononi. Pita, siku imepita, siku ambapo unayo kama hujaingia katika kanisa, na lakini angalia mkononi mwako una nini unataka kumtolea Mungu. Si ati unitolee wala mtu mwingine, na lakini kwa madhabahu ya Mungu una nini mikononi mwako? Semeni haleluya. Kwa ajili ya changisho ya makanisa ya Galatia, ni nini unayo mkononi mwako? Sema haleluya. Watu wengi wamepima pesa ambapo wanayo mfukoni mwao, na lakini kwa wakati mwingine katika kumtolea Mungu wasema hivi, umepita kwa mchanga barabarani, hata ungebeba mchanga uleta kanisa itafanya kazi. Ni kweli ama si kweli? Umeruka kwa mawe ambapo uko barabarani ama mahali pengine hapa boma yako ambapo wewe unaishi kuna mawe, ungeleta hapa ilisaidia kanisa. Ni kweli ama si kweli? Umepita kwa kuni nyingi, umewacha kuni nyumbani, kuku nyumbani, mayai nyumbani, maziwa nyumbani na kila kitu nyumbani, vyote vinaitwa sadaka kama una fedha. Semeni haleluya. Lakini Mungu anakuuliza ya kwamba una nini katika mchango wako wa hii makanisa ya Galatia. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Ni nani wamefurahia kwa hiyo neno? Ni nani wamefurahia kwa kutoa? Ni nani wako tayari kwa kutoa? Ni nani wako tayari kwa uzima? Semeni haleluya. Tusimame. Takasa hii nyumba Baba, takasa hii kanisa Baba, takasa hii mioyo Baba, takasa watoto wako wameingia katika hekalo hii, wanahitaji upendo, wanahitaji uzima, wanataka kuponywa. Kawalinde, kawatakase, wafunike na damu ya Yesu. Wakikutolea Baba, Baba, Baba Mungu Mtakatifu, watolewe ugonjwa, utawatolea Baba Mtakatifu vitu vichafu, wataitwa Mungu, utaitwa Mungu. Tutasema ni asante. Chochote wanacho Baba, tutasema ni asante. Wasipokuwa nayo Baba, kesho ngine watakutolea. Linda askofu, linda kanisa, linda mioyo, linda mifuko yao, linda watoto wao, linda mali yao, linda chochote wanacho, katika jina safi tumeomba. Pigia Mungu makofi. Asante kwa ile ambao changisho unayo, pendezwa nayo, iwe kidogo iwe nono, pendezwa nayo. Usipotoa kesho utatoa, utaitwa mtakatifu. Asante sana.
Atupigie Bishop makofi.
Soma bashanje elino mulembe tabu bashanje laulana iwe indakano nenjako kusoma bashanje elino mulembe tabu bashanje laulana naja mukanisa ndanyola skofu manasaya elino mulembe nanyola tabu bashanje laulana naja mukanisa ndanyola skofu bashanje nanyola mulembe nanyola tabu bashanje laulana naja mukanisa ndanyola mama manasaya elino mulembe nanyola tabu bashanje.
Tupigie kambi ya mwanzo makofi.
Nanyola tabu bashanje enyango zaye tabu bashanje.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako wapi? Nitaambia kukaribisha wageni ama? Sawa sawa. Tumie keyboard.
Hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh kwa ushindi, Yahweh bariki. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh.
Oh, kulesha mfumo kwinjira Sayuni.
Haleluya, haleluya. Sundays.
Ananilinda kila mara, ananifungulia, ananizingira. Yaani amka asubuhi naona niko mzima mpaka nipigie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu ya pili, haki ninafurahi sana. Niko na furaha. Mama Bishop asante, Baba Bishop asante. Yaani tulikuwa tunasema tutafanyaje hawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba Bishop asante. Kuna mpango mzuri sana Mayuge, kuna mpangilio wa kanisa la Mayuge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana watumishi, asante sana mapasta, washiriki.
Wale walienda Mayuge wabarikiwe. Haleluya. Tupigie watumishi makofi.
Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda Baba. Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa yote ambayo ananitendea ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Ilikuwa mwaka jana Disemba. Bwana asifiwe. Nilikuwa mgonjwa nikaenda x-ray. Bwana asifiwe. Nilikuwa hospitali ya Oasis. Bwana asifiwe. Wakati walinifanyia x-ray walinituma niende general. Bwana asifiwe. Nilikuja hapa ilikuwa Januari, Mama Bishop akasema yeyote ambaye ni mgonjwa apige magoti aombee. Bwana asifiwe. Wakati tulishika mguu ambaye ilikuwa inaumia, kuanzia hiyo siku mguu yangu ilipona na sijaienda x-ray. Ushuhuda yangu ya pili, Bwana asifiwe. Ilikuwa mwaka jana nilinunua shamba mahali, but hiyo shamba ilikuwa ya succession. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa maombi ya Faith Believers, hakika Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Wakati ilifaa tuende kwa board, ikaonekana title deed original ilifanya nini? Ilipotea. Bwana asifiwe. Wakacancel, wakasema hiyo shamba lazima iende kwa Kenya Gazette. Bwana asifiwe. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu nimepata simu tarehe 10 naenda kwa board. Bwana asifiwe. Ukiingia katika hili hekalu ukiwa na imani, Mungu atafanya nini? Atakutendea. Ushuhuda ya tatu, Bwana asifiwe. Ilikuwa Januari, kuna rafiki ya mume wangu alikuwa anataka mtoto wake aende shule, na huyo mtoto alipata marks nzuri, lakini walimuita day school. Bwana asifiwe. Mzee akanipigia simu, naweza kutafutia huyu mtoto shule, nikamwambia nitajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika nilitafuta shule, walinisumbua lakini nilipata. Bwana asifiwe. Huyo mtoto aliingia Bishop Sulumeti na kupitia kwa roho yake ambayo niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama sijai muona na sijui ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hakika alinipea zawadi ya imepita 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, katika imani, ukiwa na imani na ujitolea kwa roho safi, Mungu anakufungulia njia zako zinakuwa safi. Tukiwa hapa kanisani, tusaidiane na tushikiane imani, tutafika mbali. Ushuhuda ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananitendea maajabu ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Ilikuwa last week nilipigwa simu na Mheshimiwa Bishop Hamana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa tikamina wake, lakini hakuwa amenipanga. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi nimechukuliwa kama ward committee wa Mahiakalo na mimi ni treasurer wa project development. Mbarikiwe na haya.
Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Mungu afungua, tumwambie Bwana asante. Mungu abariki, tumwambie Bwana asante.
Hapa watendee wanaporudi tena kwa assembly watoe ushuhuda. Shetani kupiga baraka za wapendwa, Yesu ondoa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Awe Sunday school wakuje.
Katikati ya miungu.
Baba, Baba, pokea sifa. Sifa, Baba, we Baba, Baba, pokea sifa. Sifa, Baba, tukuinua. Oh, sisi zote. Kweli ni kazi. Baba na nani? Fungua roho yako, fungua roho yako, fungua roho yako. Oh, sisi zote. Kweli ni kazi. Baba na nani? Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Bwana inuliwe. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Tutaenda mambo washangae. Tutaenda mambo washangae. Katika jina la Yesu. Tutasema mpaka washangae. Tutahubiri mpaka washangae. Adui zangu wote watashangaa.
Moyo wangu watamani, nataka nikujue. Imba Baba, moyo wangu Baba, sema Baba, moyo wangu nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani, nataka nikujue. Imba Baba, moyo wangu sema, niko kama mwenye kiu atafutaye maji, moyo wangu watamani, nataka nikujue. Imba Baba, moyo wangu sema, imba Baba, moyo wangu
Bishop Catherine Malenya. Tuendelee. Tunaanza na Mithali 13, tunaanza mstari wa 7.
Nitasoma maandiko kwa uwezo wake Yesu Kristo. Mithali 13 kuanzia mstari mdogo wa 7. Kuna mtu mwenye kujitajirisha lakini hana kitu. Kuna ajifanyaye kuwa maskini lakini ana mali nyingi.
Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba kuna mtu ambaye anaweza kifanya yeye ni tajiri sana, lakini yeye si tajiri. Na kuna mtu anajifanya ni maskini, lakini ni tajiri. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha kwamba wewe ambao umeokoka, kile uko nacho wewe ni tajiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio lazima ujionyeshe ama ukue kwa level ya mtu. Vile uko hivyo uko sawa. Endelea.
Nia ya nafsi ya mtu ni utajiri wake, bali mtu maskini hasikii ogofyo lolote.
Wanasema kwamba vile uko hivyo wewe ni tajiri. Hebu jiangalie vile umeng'ara, vile unapendeza. Haleluya. Hiyo pia tu ni utajiri. Haleluya. Na akasema kwamba yule ambaye naye ni tajiri sana hana amani, lakini yule ambaye ana tajiri kiasi ana amani, maana hana hofu. Yaani akilala tu analala, ajali nani atakuja kuniingilia usiku. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu kujiona vile uko sawa na kupenda Mungu wako.
Nuru ya mwenye haki yang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya itazimika.
Inafaa ukuwe mtu mwaminifu, matendo mema, unyenyekevu, utakatifu, ujiheshimu, na Mungu atakuangazia kila wakati. Taa yako haitasimika, hata magonjwa ikikuja haitasimika, hata baraka zikifungwa haitapotea. Utaendelea tu kung'aa hata kwa hiyo shida tu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna hii, hauna hii, lakini unang'aa tu kwa sababu umempenda Mungu. Tuendelee.
Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
Wanasema kwamba kiburi ikianza kuingia kwa mtu, anaanza kuleta mashindano, anataka yeye aonekane sijui nini. Bwana asifiwe sana. Lakini unyenyekevu ni baraka kwa mwanadamu. Unyenyekevu inafanya uende mbali. Unyenyekevu inakupea maono mapya. Unyenyekevu inafungua njia zako. Bwana asifiwe.
Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa.
Usijali ati kwa sababu uko na kidogo. Mali inapatikana kwa haraka, itaisha kwa haraka. Lakini yule achumaye kidogo kidogo yake itatumu. Haleluya. Yaani anaanza tu kidogo, yeye amenunua kondoo, kondoo itazaa ng'ombe, ng'ombe inazaa ingine, kidogo kidogo. Huyo ndio mtu ambaye atakuwa tajiri. Kwa hivyo usishangae ama usiogope, uko sawa. Kukaa hapa na mtu mwenye hana kitu. Wamesema kama huna kitu wewe tu ni mali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unakidharau? Mwambie mwenzako kuanzia leo usikidharau. Bwana asifiwe. Yaani wewe mwenyewe ni mali. Ni mali ya mume wako, mume wako ni mali yako. Watoto wako ni mali yako, kanisa ni mali yako, washirika ni mali yako. Kama wewe ni tajiri bado. Endelea.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua,
Kuna watu ambao wanatarajia kitu na hiyo kitu imekawia. Sasa mioyo yao haina amani. Sasa itakuja saa ngapi? Nitafaulu kweli? Nitafaulu kweli? Nitafaulu kweli? Biblia inasema moyo wako usichomeke. Tulia. Tulia. Maana wakati wa Mungu ikifika itakuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usione kama umechelewa kupokea. Wakati wako unakuja na utapokea. Bwana Yesu asifiwe.
bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kila alidharauye neno hujiletea uharibifu.
Tuna yule mtu, unajua hata wengine wanasema mimi ni wako tu. Na wako kanisani. Hebu angalia yako mwenzako vizuri. Nimeona mtu ako tu.
Na hapo kanisani. Alafu usikae kwa ukuta. Hebu toa kama umelala kwa ukuta, usilale kwa ukuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Adharauwe jambo, huyo sasa atafanikiwa. Tuendelee.
Bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu.
Yule ambao anaogopa amri ya Mungu, amri mahali aliandikwa kazi, amri ya kanisa yake, amri kwa biashara yake, huyo atafanikiwa. Endelea.
Sheria ya mwenye akili ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti.
Si unaona sheria ya mtu mwenye akili ni ujasiri. Anaepuka na tanzi za mauti kwa sababu anaogopa. Bwana asifiwe, asifiwe. Biblia inasema kwamba aogopaye mauti, aogopaye sheria anaogopa mauti. Lakini yule ambao ni kiburi na madharau na majivuno anaharibu njia zake na maisha yake yeye mwenyewe. Endelea.
Ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya haini huparuza.
Njia ya aini inaparusa sana. Haleluya. Njia ya aini ni kama vijana, umepea msichana wenyewe mimba au lani. Sijui nitaishi wapi, nitaenda wapi. Kama ni mama anaroga watu, anakaa tu na wasiwasi, ule niliroga asifanikiwe, sijui kama amefanikiwa, yaani hana amani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu aini, mtu wa mawazo mabaya, mtu wa matendo mabaya hana amani. Kila siku tu ako na wasiwasi. Kama umekaa na mtu wasiwasi, huyo ni mtu aini. Haleluya. Yale ambayo alikuwa anafikiria si yale ambayo Mungu ametenda. Kwa hivyo ana wasiwasi. Haleluya. Lakini mtu ambaye ameokoka na amekombolewa na anaridhika, huyo ako tu sawa. Si uridhike tu. Haleluya. Ridhika vile uko. Bwana asifiwe. Ridhika tu ya kwamba Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Usianze kuhangaika na kufikiria na kujidharau na kujidhulumu na kutaka kuangalia kwa jirani. Unaona hata ningekuwa kama huyo. Unaangalia mtu, ningekuwa kama Mema Bishop. Unaangalia ningekuwa kama uko sawa. Tuwezi toshana. Bwana asifiwe. Lakini jiangalie katika roho yako na matendo yako. Matendo yako inakaa namna gani? Bwana asifiwe. Njia zako vile unatembea, unatembea kwa njia ambayo inapendeza. Haleluya. Unajua hata ukitenda mema kuna watu watakasirika tu. Haya, anajifanya. Siku hizi yeye amejifanya. Si kujifanya. Haujajifanya. Unataka kuendelea na kushika neno na ili Mungu aweze kukutendea na kukuonekania. Kwa hivyo usiogope kutenda yale unatenda tu watu watasema unakifanya. Bwana asifiwe. Uliona juzi alijifanya yeye ndiye ataleta soda kanisani. Hakujifanya, alileta soda na tukakunywa. Na unasema alijifanya. Bwana asifiwe. Wewe ulikifanya au kuleta chochote. Hatuendelee.
Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa,
Tunaona yule ambaye ana busara hutenda kazi yake kwa maarifa. Hata hana haraka. Haleluya. Anafanya tu kidogo, watu wanaona hawezi na anasonga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anaweza anzia kivyake ndio watu wacheke, lakini anajua Mungu akimsaidia atamaliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunataka tutoe huyu mtu aini ni nani? Hata hapa ama yuko? Kwa hii kanisa hakuna. Hatuendelee.
bali mpumbavu hueneza upumbavu.
Yaani mtu mpumbavu, unajua bwana yangu, bwana yangu ananifanyanga hivi, bwana yangu anipendi, sijui alifanya nini, bibi yangu. Yaani huyo mtu anaeneza upumbavu. Ana anapenda kueneza tabia mbaya. Ambia mwenzako ni tabia mbaya. Hata kuna mambo mengine ifai uambie watu. Hata anakuumanga uza. Yaani ingine unafanya tu. Sababu mimi najua ukijiweka kwa hiyo maneno kila siku nikupiga pipi. Bwana asifiwe. Kila siku Ikanijenga, akasema yeye hawezi ngoja bibi apike chai. Akiamka bibi amepika chai, anakunywa, anaenda kazi. Akikuta hajapika, anaenda kazi. Anakunywa kwa hoteli, anarudi saa 7 ama jioni. Sasa yaani kitu kidogo tu ikuletee mashaka. Bwana asifiwe sana. Kitu kidogo ifunge maisha yako. Haleluya. Kitu kidogo ikukosesha amani. Bwana asifiwe. Usije ukakosa amani kwa ajili ya kitu kidogo. Jaribu sana kuomba hekima na utulivu.
Mjumbe mbaya huanguka maovuni,
Unaona mjumbe mbaya anaanguka maovuni haraka. Wewe ni mjumbe, mimi ni mjumbe. Tusije tukaanguka maovuni haraka kwa ajili ya mbio. Wamesema kidogo kidogo. Mtu alianza kuweka vile tumeanza kuleta hapa pesa, mtu alileta 100. Saa hizi unaona zimejaa. Lakini alianza kidogo. Sasa mambo yote inaenda kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Lakini ukitaka mambo haraka, safari moja umefanya kitu umemaliza, sasa watu hata watashangaa wewe ni mwenda simu, na hata wewe utapasuka tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa utakuwa tu hivi. Hakuna kukaa, hakuna kutulia. Sasa unakimbianga tu, lakini ukiwa na utaratibu, unaenda na utaratibu, unakaa chini, unakunywa maji, unafikiria, unaomba, tena unasonga. Haleluya. Unasonga, unakata miti, unakata, unakaa chini, unakunywa uji, tena unakata. Unakunywa kama kuna chai unakunywa, unaendelea kupasua. Yaani huwezi enda. Bwana asifiwe. Kama ni hivyo tungehesabiwa class 1 leo, kesho, kesho kutwa, mwezi mmoja tumemaliza form 4. Lakini kila kitu tunaenda taratibu mpaka tufike kiwango ambayo inatakikana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuendelee.
bali mjumbe mwaminifu ni afya.
Ndio unaona napanguza jasho. Mjumbe mwaminifu ana hafu. Ana haja tu. Haleluya. Kama mwenzako mmekaa na anapanguza jasho, amebarikiwa sana. Haleluya. Kuna mtu anapanguza jasho mahali huko, amebarikiwa sana. Kama mzee Komba amebarikiwa sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Atuendelee.
Umaskini na fedheha zitampata yeye akataye kurudiwa, bali yeye angaliaye maonyo ataheshimiwa.
Umaskini na fedha itampata yule amekataa maonyo, lakini yule ambaye anapata maonyo hatafanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona narudia, kuna watu wawili wanakaa, ndio unaona narudia, asifiwe, asifiwe. Yaani hata yeye kuna nini kwa mdomo? Haleluya. Kurudiwa ni kama kukaa na bibi, kama wewe ni mzee, bibi yako anakwambia, lakini nilikuwa naona tufanye hii tusifanye. Si Mungu alisema bibi yako ni mshauri wako. Bwana asifiwe. Unakwenda huko wewe, vile nilianza mimi mwenyewe najua vile nitafanya. Utafanya. Bwana asifiwe. Lazima tukubali kushauriwa. Unaweza shauriwa na mtoto, unaweza shauriwa na mzee, unaweza shauriwa na pasta. Kila mtu ambao Mungu analeta kwako kushauri, kubali hiyo ushauri. Na uchukuemo yale itakusaidia, ikusaidie. Yale unajua itakusaidia, uombe kwa hiyo maneno. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna ingine hata itakusaidia, lakini si umeisikia, omba kwa hiyo uone ni mambo itakusaidia ama ya kupoteza wewe. Bwana asifiwe. Na utaona ya kwamba unasonga na Mungu anazidi kukuinua. Hebu endelea pale.
Haja iliyopatikana ni tamu nafsini mwa mtu, bali kujitenga na maovu ni chukizo kwa wapumbavu.
Bwana asifiwe. Wanasema kwamba acha ambao umepata sasa hivi, sasa moyo wako umefurahi. Kama kuna kitu uliuliza na Mungu akatenda, si unafurahi ukiona hiyo kitu? Sasa wanasema kwamba hiyo ni furaha ya mtu ambaye amepata. Lakini kufanikiwa kwa mwenye haki ni maovu kwa mwenye maovu. Kuna watu ambao wafurahii baraka zako. Kuna watu wataki kukuona. Kuna watu wataki kuona ukisonga. Kwa hivyo unafaa ujue kwamba uko katikati ya watu wangapi? Kuna watu wa kusapoti wewe na kuna watu wataki.
Haleluya. Kuna watu hata walali kwa sababu yako, kuna watu wanakuombea na kuna wale wanaomba mabaya juu yako. Haleluya. Hata kwa waganga wanaenda, hata vitina wanakuwekea, visingizio wanakuwekea ili wakuaibishe ukose heshima. Lakini kwa sababu umeokoka, Mungu atakupigania, atakutendea, atatembea na wewe, atakuinua, hatakuacha hata dakika moja. Popote utaenda atakuwa pamoja nawe, hata wakupangia mabaya atakupigania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha kukaa na uoga kama umeokoka. Watu ambao wameokoka hawana uoga, wana imani ya kushinda, wana imani ya kukaa na Yesu, wana imani ya kuinuliwa. Haleluya, haleluya. Hata iwe imefungwa kiasi gani, kuna siku Mungu atafungua. Najua kuna mambo mmeomba mpaka ukasema sasa hata sitaki kuomba, wacha ikae. Lakini Mungu hajasema ipate ikae, bado anaifanyia kazi, anafanya tu kazi, anafanya tu kazi. Siku moja atalipua. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunataka tuende kitabu kingine, ile kitabu ya mwisho tusikose kusoma. Ni Luka 15. Kuleta sadaka kwa madhabahu imefanya nimeona zamzamu hii. Haleluya. Atuendelee. Luka 15 mstari tunaanza tukiendelea. Nilikuwa nimesema 7.
Nawaambia vivyo hivyo, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Mungu anataka mtu mmoja leo kwa hii kanisa atubu, na malaika watashangilia kuliko sisi wote kusema tumeokoka na tumejaa na dhambi. Anataka tu mtu mmoja ambaye leo atakiri na kinywa chake na awache dhambi. Bwana asifiwe. Tunataka kama unajua kwenu wamefuga majini, kataa. Sema mimi naokoka. Na ukataa hiyo mapepo. Kemea hiyo majini. Ambia sikutaki. Toka huko sitaki. Majini toka. Majini toka. Majini toka. Majini toka. Majini toka. Majini toka. Unaambia Yesu na kinywa chako na unakemea, itaenda. Itaenda. Kuna watu kwa ukoo wenu hawakai kwa ndoa. Ambia shetani, unanihangaisha kwa ndoa. Tangu nioleke sina amani. Ninakaa na mateso. Ni kwa sababu ya damu ya ukoo. Leo nakataa hiyo damu. Nataka unionekanie. Nataka unionekanie. Nipatie utulivu kwa ndoa yako. Bwana atakupatia utulivu. Haleluya. Endelea pale. Asante Bwana Yesu.
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata ione?
Wanasema wanawake ni watu wenye busara. Shilingi moja mama ilianguka, akapangua nyumba yake yote akitafuta hiyo shilingi moja. Mpendwa, nataka tumtafute Yesu kama vile huyo mama alitafuta shilingi. Leo tuweze kumpokea, aweze kuingia katika maisha yetu. Tukatae chuki, tukatae wivu, tukatae ulevi na usharati. Tumtafute Yesu Kristo aweze kuingia katika maisha yetu, aweze kutusamea dhambi, aweze kututakasa. Maana Yesu anasema huyo mwanamke alikuwa na busara, hakuaja kwa sababu ni shilingi ni kidogo, aliendelea kuitafuta. Tafuta Yesu, tafuta Yesu katika maisha yako. Kama wewe ni mgonjwa, ambia Yesu, nimekojeka miaka 10, nimekojeka miaka 5, leo niponye, leo niponye. Bwana atakuponya, utatoka hapa kama umefunguliwa. Haleluya, haleluya. Soma hapa alafu uache.
Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
Bwana asifiwe.
Marafiki akamwambia, nimetafuta shilingi yangu kwa muda mrefu na sasa ndio hii nimepata. Kujeni tufurahie pamoja, kujeni tupokee pamoja. Kuna watu hapa hata watoto wao wanasoma kutoka nursery mpaka university. Watoto wakimaliza wanafichwa, hawaiti watu kusherekea. Hiyo ni shilingi yako ulipata. Hebu ita watu wafurahie, waombe pamoja na wewe, wafanyike mtoto wako baraka, wacha kujificha. Haleluya! Kuna wengine wamejenga nyumba mpya, hata wajaita mtu aingie ndani, wanaingia na siri siri. Ita watu wafurahie. Watu watasema unajua amewaita sababu anaingiza vitu, na wewe unajua naingiza Yesu na marafiki wangu, naingiza Yesu, maana Biblia inasema niwaite, sasa nitawaita. Haleluya! Kwa hivyo hiyo shilingi yako umepata kama bado? Wakati umepata shilingi, ita marafiki, sherekea, tusimame. Asante Bwana Yesu kwa ushindi wako Baba. Baba, tunakuinua Mungu wetu. Nani kama wewe Jehova? Baba, wastahili sifa na utukufu. Wewe ni Mungu ambaye unastahili Baba kuabudiwa. Asante Yesu wa Nazareti kwa ushindi wako Baba. Baba, tunakuinua Mungu wa amani. Tunakuabudu Jehova maana unaweza. Tunakuabudu maana unatenda yaliyo makuu. Tunakuabudu Mungu wangu kwa sababu ya baraka zako. Tunakuabudu kwa ajili ya uponyaji. Asante Yesu wa Nazareti. Asante Mungu wetu, asante Baba. Asante Jehova, asante Jehova. Inawezekana, inawezekana, ukiwa na imani kwake Yesu yawezekana. Jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakuja mbele yako. Asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya neno lako. Waliosikia wakalipokea likaweza kuwabariki na kuwajenga, wapate afya ya kiroho kuanzia leo. Waliohitaji katika maisha yao wakaweze kupewa, wafunguliwa Mungu wa majeshi, maana unaweza. Kama huyo mwanamke alivyotafuta hadiweze kuipata Baba, hata leo tunahitaji tuweze kupata wewe katika maisha yetu, tuweze kupata kazi, tupate promotion, biashara iendelee, magonjwa iende, laana ziende, uchawi uende, mfungo iende. Asante kwa sababu utatenda. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Baba, kuja mbele kama wewe ni mgonjwa. Oh, asante Mungu, ponya huyu dada, mtendee makuu. Oh, Baba, ponya huyu dada, mtendee makuu. Ponya huyu dada, mtendee makuu Baba. Takasa huyu dada, takasa huyu mpendwa Jehova. Anaponya Baba. Anaponya watu wako, wainue Jehova, wainue Mungu wa majeshi. Atakasa. Baba atakasa. Oh, asante Bwana wa majeshi. Baba, nakuinua kwetu. Baba, na asante kwa sababu ya wapendwa wamenyenyekea kwa ajili ya uponyaji. Pepo mchafu kuwafunga na magonjwa na kemea toka, magonjwa toka, pepo toka. Asante Bwana, maana utawakuza kila mmoja watapona. Wakisimama na ushuhuda wamepona, takuinua. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Simame, mmepona katika jina la Yesu.
Bayindira mukhonye kwe.
Ya kambi ya Mwanza. Ndio huyo.
Haya, khwikhale. Khwikhale, khwikhale. Onesa muna oyaninda, onenjerera baba yaninda. Ah, Yesu yaninda. Nesamula waninda. Nenjerera Yesu yaninda. Abasuku bahenga banyola wunindile. Kanisa ibole amen. Oyaninda, yaninda, oyaninda, baba yaninda. Oyaninda, baba yaninda, oyaninda, roho yaninda. Mumalale baba yaninda, oyaninda, baba yambonya. Oyaninda, yaninda, oyaninda, Yesu yaninda. Emuwunjayo baba yaninda, oyaninda, baba nanayo. Upira Yesu lwami.